Hakika huyu Ilyas ni katika mursalina naye. Hali katika mitume 25 waliotajika ndani ya Qur'an Karim, ambao sisi wajibu tuwajue baina yao. Wale mitume 25 kila Muislamu lazima wajue. Si lazima kuhifadhi maina Adam, Idris, Nuh, Hud, lakini ujue. Ukitajwa Ilyas ujue ni katika wao, ukitajwa Idris ujue ni katika wao, ukitajwa usidanganyike kabisa. Sasa ni mtumi katika mitumi waliotumilizwa katika zama zao, na yeye kauli yenye nguvu zaidi katika mitume wa Bani Israeli. Idh qala liqaumi, alipoambia jamaa zake, ala tattakuna, hamumchi Mwenyezi Mungu? Hii ndio risala ya mitume wote, walingania takwa, walingania ikhlasul ubudiyya, kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada tu, asiabudiwe sio kwa yeye tu. Na kila mtume alikuwa na lengo lake, na kila mtume alifanya bidii kitu kama hiki akija tena nikilingania tauhidi tu. Wala alikuwa afundishe kwa mzao, ni mbona mna tauhidi hii, mbona tauhidi hii hamuna, mbona mbili mnazo, moja hamuna. Hii ni mipango imepangwa baada yake tu. Tauhidi ni tauhidi, maana tauhidi ni sharuti sigawanyike, ndio itakuwa tauhidi. Ikigawanyika itakuwa ule tauhidi wenyewe umepotea. Sasa jamaa wamekwenda kutupangia kwa tauhidi vijana tatu: tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-asma wa sifati. Sasa staajabu za hizi alopanga nani? Ukiona kwamba ni ulama, ulama hawakupanga, ni wao wamepanga. Na katika kaida ya Ibn Taymiyyah, jambo lolote likienda peke yake hutumia ibara kama kuna watu wengi kwa bwana yeye. Wadhahaba kathiru min ahli ilmi, utasikia kathiru min ahli ilmi, utafikiri kuna wenye elimu wengi wana hivi, kumbe ni yeye haitakidi una elimu nyingi. Ile kathiru min ahli ilmi ni yeye haitakidi kuona elimu nyingi. Na wakati mwingine utakwambia lam nara fi hadhihi masala mukhalifa, kumbe imekhalifiwa na watu wote. Na wakati mwingine hutola tawili za kimuujiza, ni hodari sana, maanake mtu alimpa elimu ya hali ya juu sana, hakumpa akili, kwa sababu sasa ile elimu yake ilikimbabaisha na akijaribu kusarifu watu sana. Aliulizwa katika alfatawa zake, je, kutawasali kwa mtume yafaa? Basi badala ya kudai yafaa kwa dalili kadhaa au haifai kwa dalili kadhaa, anasema tawassulu huwa al-iqsamu ala Allah, kutawasali ni kumwapia Mwenyezi Mungu, na kumwapia Mwenyezi Mungu ulama wamepinga wote. Tosha kupenda pale amepinga la yuqsamu illa ala Allah, sharti uwapie Mwenyezi Mungu peke yake, mpaka ufanye namna hii, mpaka namna hii. Na waliopinga ni Imam Shafi, waliopinga ni Imam kadhaa, waliopinga utaona hii leo hakuna. Lakini Imam Ahmad wajawaza Ahmad atawassul linabii khassa, lile la tawassul baina Imam Ahmad peke yake ndio amejihusisha kutawassul, lakini hakutuambia Imam Shafi kwa amekataza namna gani, Abi Hanifa amekataza namna gani. Na kumbe ni kudanganya. Imam Shafi maskini haiwekani kwa kupinga. Imam Shafi alitawassul, ametawasali kwa Abi Hanifa mwenyewe, ambaye nilikuwa Baghdad nikiwa na haja nenda kabrini kwa Abi Hanifa nikaomba dua na Mwenyezi Mungu akajibia Imam Shafi mwenyewe. Imam Shafi tawasali kwa ahli nabii, kana ahli nabii tariati wa hum ilayhi wasilati. Na maimamu wote takriban, Imam Maliki alipoulizwa nikaenda kuzuru nielekee kibla au nielekee kabri, akana wa kaifa tasrifu wajhaka an rasulillah, kweli utaweza kuogombea mtume uzunguo uso wako kile kwenda kile mtume huyu wewe kile huku haitomkilika kabisa, kwa sababu hiyo wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam, na mtume ndio wasila wako wewe na babako Adam, babako Adam na wewe wasila wako ni mtume. Sasa katika maisha Potezea na hutumia sana hapo mahala pa kwani waliweka fatawa. Alipouliza, je, ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa yafaa? Akana haifai, kwa sababu ziara ya Mtume hasa ni maasia, na safari maasia hufai kusuru salati, hufai kufanya kadhaa, hufai. Sasa katokea masala mengine, safari maasia ye kisha kwamba na ndio kata fulani ndio na mwanachuoni kadhaa ndio. Sasa ukisoma zile ibara zake na akili yako mtoto utafikiri kwa huyu mtu amesomea sana. Kisha baadaye kwambia hadithi za ziara zote ni dhaifa, kumbe hadithi za ziara zote sahiha. Kwa bahati nzuri kumetoka mwanachuoni katika wanazuoni kwa hai na wenye elimu hali ya juu sana, Mamduh Said Mahmud, ambaye kwamba huyu huko Dubai na ni mwanachuoni wa hali ya juu kabisa. Ametunga kitabu chake lazima talabatul ilmi akipate cha Mtume Raful Manara fi takhrij hadithi tawassuli wa ziyara, kueleza hadithi ya tawassul na ziara zote ni sahihi. Si yeye alioanza, Alimamu Subki alifanya, Abdul Haqi alifanya na wangapi alifanya, lakini yeye amekwenda kuzikhariji kwa njia zake zote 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 mpaka amekwambia ni muhali kuwa hadithi hizi zitakuwa si sahihi. Na ni mwanachuoni yuko Dubai, alhamdulillah, tumekutana naye Dubai, tumesikia elimu yake, tumekutana naye Maka katika baadhi ya majalis kwa Said Muhammad Ali Maliki, tumeona ni mtu ambaye kwamba una elimu ya hali ya juu kabisa kabisa kabisa, na ni katika watu atakao watu wafakhiri naye. Ametoa kitabu chake kikubwa si ya taarifu, ambao kwamba karibu mujalladi 6 7, ukisoma utamjua mtu ajua kweli kweli. Na tutanabahisha, usiambie hadithi dhaifu ukaitakidi hadithi yote dhaifu. Ule akwambia waelewa, ukwambia hadithi aliyopokea fulani, kumpokea fulani, kumpokea wa hadha alhadith, maana hadha alhadith bihadha alisnad ni dhaifu kwa isnadi ile, na hakuna hadithi yote sahihi ila inayo isnadi dhaifu. Hadithi yote ambayo kwamba ni sahihi lazima kuna na isnadi dhaifu. Sasa takajulikane ni kwa isnadi gani. Kisha utakiwa ni muhadithi, una swala mbili utakayoweza kuuliza. Kwanza, udhaifu wake uko wapi? Akikupanga kama amesoma darasa tatu yeye, maana udhaifu wake kadhaa kadhaa. Kwani imekuwa kwa njia ngapi ni hadithi? Hapo ndio njia gani ngapi? Ah, imekuwa kwa njia moja. Alikwambia nani kuwa imekuwa kwa njia moja? Ule kueleza kwa imekuwa kwa njia moja. Sababu wao hulakiniwa tu. Hulakiniwa tu. Hata kuna kisa kimoja tekesha sana, baba hakusoma kabisa na kijana amesoma sana. Sasa ule kijana yuko na mahali amepata hadhi, imekuwa ni shekhe, watu na kumheshimu na kumtanguliza na baba maskini katamani kwenda kumtembelea kijana chake. Akaenda kwa mimi mwanangu na hadhi kuliko ni shekhe mkubwa, na mimi lazima niitie hadhi kama ile. Kana baadhi vitabu zikubwa zikubwa, Fath al-Bari na Al-Mughni, akanunua na yeye katika kama masanduku. Mwisho ni katika habari kwa baba yake shekhe imetokea na vijitabu yake mikubwa mikubwa. Jamaa akasema shekhe mambo ni yule, je babake? Sasa wale jamaa kana tupate baraka kwa ushie babake shekhe. Kana kijana kwanza kama shekhe, tunataka kuuliza. Babake akasikiza baba. Ule kijana kama baba, uulizwalo nina fihi khilaf. Lolote utakalo kuulizwa wewe, hata kama alijua namna gani, na fihi khilaf. Kana kijana kwanza kama babake shekhe tukuuliza furudhu udhui ngapi? Kama fihi khilaf. Fi khilaf namna gani? Kama hapa masala kijana changu sasa, hapa masala watoto kama kanjua kijana kama na fi khilaf. Kwa Shafi 6, kwa Abi Hanifa ni 4, kwa Imam Ahmad ni 9, si kwa nani kadhaa. Ule kijana kama kweli fi khilaf. Mwingine kana kamuuliza mtume wa haki ni nani? Kama fi khilaf.